Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba, japokuwa alinikosea mimi, lakini huyu ni kijana nimpenda, na kuomba Mwenyezi Mungu umbadilishe huyu kijana. Mwenyezi Mungu, wewe sifa yako wewe ni mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu, wewe una huruma. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huku na kumi la mwanzo lile ni huruma, kumi la pili msamaha. Kwa huruma ya mwezi ya kumi la mwanzo, hebu teremsha huruma yako kwa huyu kijana, arudi katika hali yake ya kawaida. Katika kumi la pili Mwenyezi Mungu umesema kama alivyosema Mtume kwamba kumi la pili ni msamaha. Tunakuomba msamehe kwa kupitia kumi la pili. E Mwenyezi Mungu, kumi la tatu ni kuwekwa huru, basi mweke huru na huu uchizi anaopata huyu kijana. Mwenyezi Mungu, wewe unaweza, wewe ulisema mwenyewe idha kulta kunu fayakun. Basi Mwenyezi Mungu mfanye huyu kijana arejee, sema arejee katika hali yake ya kawaida na arejee. Mwenyezi Mungu, wewe unaweza. Mwenyezi Mungu, wewe ulimpa maradhi Nabii Ayubu, aliugua zaidi ya miaka 40 hadi watu wake wakamkimbia, lakini ulipoamua kumponesha akarudi katika hali yake. Mwenyezi Mungu, naomba mrejeshe Salumu wangu, mwanafunzi wangu arejee katika hali ya kawaida. Mwenyezi Mungu, wewe innaka anta samiu, hakika wako wewe unasikia mno, anta basiru, hakika wako wewe Mwenyezi Mungu unaona mno, hakika yako mujibu dawati, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu.
Shehe, tulikuwa tunakusubiri sana shehe.
Sawa sawa.
Tulikuwa tunakusubiri bwana, kidogo kuna mambo mawili matatu. Japokuwa tumeona yale mabaya yote tuliyofanya. Hebu kidogo tuweke kando.
Ndio.
Tumfuate Mola wetu. Na ndio maana umeona tulipomaliza ibada nikaambia ndugu zangu, jamani tusiende kidogo.
Nashukuru sana.
Hebu ngoja tumsubirie shehe wetu, japokuwa tulimkosea hapo awali.
Ndio.
Nafikiri atupe msamaha kidogo wa kwake yeye, kwa sababu tulimtoa wewe mwenyewe na imani ulikuwa uliona.
Naam.
So hivyo na ndugu zangu, na ndio maana wote wamekaa wamepoteza muda wao wa kuto kwenda sehemu yoyote. Hebu kwanza mpaka tuwasikilize waheshimiwa wetu, na ndio maana umeona tumekaa tunawasubiri.
Nashukuru. Mimi nashukuru. Mbali. Kwa hivyo amerejea, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi wakati mwingine kwa umri wako kuja kuamsha kama unavyotesekaga asubuhi asubuhi kuamsha watu, lakini kwa kuwa vijana wapo sasa, nafikiri jukumu la kuamsha litarudi kwake tu, kama tulivyozoea kumuita tangu enzi ya mtoto wake kwamba Bilali. Kwa hiyo Bilali yetu amerejea, Bwana Salumu, yeye atakuwa ile kazi ya kuamsha watu asubuhi itakuwa imerudi tena kwake.
Mimi niseme ishara
Hata mimi nashukuru sana hadi pia mrudi.
Naam.
Nilipotoka sana mjini. Mnahangaika tu, mnahangaika, lakini sasa nimepotea mmerudi kwa Mungu wenu, nashukuru hata mimi.
Naam, naam. Basi inshallah kubwa tupate dua ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwadumisha katika hii njia ya haki ambayo tuliiona. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Allahumma sahhilana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya Latif ya Latif ya Latif ya Aziz ya Ghafar.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu, hakuna wa kuombwa isipokuwa wewe.
Amin.
Mwenyezi Mungu, hakuna wa kutegemewa isipokuwa wewe.
Amin.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba uongofu wako.
Amin.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba uongofu wako.
Amin.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba msaada wako.
Amin.
Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe umesema ni mwenye kusamehe. Mwenyezi Mungu, nakuomba utudumishe katika njia ya haki.
Amin.
Mwenyezi Mungu, nakuomba utudumishe katika njia ya haki. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Haya jamani, inshallah.
Basi haina shida.
Tunashukuru.
Haya.
Sawa. Basi jamani, ndugu zangu. Hiyo ndevu na imani baadaye.
Mimi mpaka najisikia haya.
Sana.
Eh? Aisikia?
Ah bwana.